Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya waimbaji. Shangilia Yesu kwa ajili ya wapigaji. Watu wangekuwa wanafahamu siri moja kwamba Mungu anaketi katikati ya sifa. Yaani ungekuja kanisani ungehangaika na kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu.
Yes.
Alafu yeye ni rahisi tu kuyagusa maisha yako.
Yes.
Mwambie ni rahisi tu kuyagusa maisha yako.
Ni rahisi tu kuyagusa maisha yako.
Lakini watu wengi hawamwabudu, wanafuata maombi. Lakini kama unakuja kanisani kumwabudu Mungu, utakutana na Mungu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kama umekuja kanisani kumwabudu Mungu, utakutana na Mungu. Utakutana naye.
Amen.
Na atakugusa.
Amen.
Na atakusemesha.
Amen.
Atakuinua.
Amen.
Atakubariki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanakumbuka somo la Jumapili ya leo? Utajua tu watu ambao na wangapi wanakumbuka somo la Jumapili ya leo? Dr. Tumaini Mswea aliwaelekeza namna ya kufanya. Nina dakika chache za kufundisha. Leo nataka niombe. Afu leo nina prophetic instructions.
Amen.
Nitakupa instruction, nikupe instruction?
Yes.
Uko tayari nikupe instructions?
Yes.
Vizuri sana. Somo linaitwaje?
Kupata kwenye ndoto.
Kupata Kupata kwenye ndoto au katika ndoto.
kwenye ndoto. Amen.
Ni kupata kwenye nini?
Kwenye ndoto.
Kupata kwenye nini?
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto au kupata katika Ndoto.
ndoto.
Ninaomba unisikilize kwa makini sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikiliza kwa makini sana.
sana
Kupata kwenye ndoto tena. Kuna mtu anajiuliza ni kupata kwenye ndoto, unaweza kupataje kwenye ndoto? Rafiki, nikupe taarifa leo kwamba unaweza kupata kwenye ndoto.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndoto ni nini? Ndoto, neno ndoto, nikupe tafsiri ambayo ninaifahamu. Ndoto ni lugha ya picha ya kiroho anayetumia Mungu kuwasiliana na watu wake. Nikisema shetani hautanielewa kwa haraka sana. Ndoto ni lugha ya picha inayotumika kwenye ulimwengu wa roho kuwajulisha watu mambo fulani yanayoendelea kiroho kwenye maisha yao, yaliyopo, yaliyokuwako na yatakayokuja ama yatakayotokea. Lugha hii watu wanaidharau. Watu wanaidharau. Lakini nataka nikuhakikishie, tungekuwa active kwenye hii lugha ya ndoto anayotumia Mungu kutusemesha ama kusema na sisi, kuna mambo mengi tungekuwa nayo mazuri na kuna mambo mengi mabaya tungeepuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, ndoto ni lango la kiroho analolitumia Mungu kupitisha vitu vyake kwa watu wake, ama analotumia shetani kupitisha mabaya kwa watu wa Mungu pia. Ndio maana nimesema kupata katika ndoto. Narudia tena, ndoto ni lango la kiroho analoweza kulitumia Mungu kuongea na wewe, ama kupitisha baraka zako, ama kukuelekeza yaliyopo, ama kukuelekeza yajayo. Kuna mtu ananielewa anachosema? Anaweza akalitumia shetani pia kupitisha magonjwa yake, kupitisha ajali yake, kupitisha matatizo kuja kwako. Kuna watu leo ulicho nacho kinachokusumbua ulikipata kwenye ndoto. Watu hawajanielewa ninachoongea.
Yes.
Kuna watu leo uvimbe uliopata umeupata kwenye ndoto. Ulipita kwenye lango la ndoto. Kuna watu leo wanaumwa magonjwa yalipita kwenye lango la ndoto.
Kuna watu leo wana hasara, wana madeni yalipita, aliota anapoteza, mpaka leo anapoteza. I don't know kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Leo chochote kibaya kilichopita kwenye lango la ndoto leo, tutakiondoa kwako katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Naona ninaongea na watu wachache wanaoota, watu ambao wote wanielewe. Kama unaota naongea na wewe, kama uliota naongea na wewe.
Amen. Amen.
Hey, unajua ninapoongea na watu walioota wananielewa, wananielewa ninachoongea ni nini. Tafsiri ya tatu, ndoa ni lugha ya kinabii inayotumiwa na Mungu kuleta unabii kwako, ama inayotumiwa na shetani kuleta unabii mbaya kwenye maisha yako pia.